Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo, asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya. Namshukuru kwa wema wake, kwa ukuu wake. Hakika mbali tumefika ni Jehova tu. Na tumshukuru maana ni Mungu mkuu, na ni ombi langu kwamba azidi kutupigania katika hali zote na atuwezeshe, atusaidie tukue. Jana tuliweza kujifunza kwamba there are so many dimensions of prayer. Of course there are so many roles of prayer. Na wengi wetu watu wafikiria kusali ni kuomba tu, lakini kuomba ni njia mojawapo tu, lakini kuna of course, njia kadhaa ama majukumu kadhaa ya maombi katika maisha yetu. Na of course jana tukapata kujifunza kwamba kuomba, unapofika mahali unasali mbele zake Bwana, wakati unapodumu katika maombi, jambo la kwanza of course inatufanya ni kwamba it causes that it is used as a tool of personal growth and transformation. Nafika mahali unakuwa kiimani, unakuwa unaachana vitu fulani, vitabia fulani, then of course unakuwa kiimani, unakuwa zaidi, na vile vile pia kuna vitu unakuwa transformed, unatolewa ndani mwake. Maana wengi wetu kabla tuokoke kuna pahali tulikuwa na Mungu akatuokoa. Kwa hiyo basi kuna pahala ambapo ametutoa na kutuweka mahala fulani. Kwa hivyo ni hatua ambayo basi tunaweza, lakini huwezi pasipo kudumu katika maombi ili Roho Mtakatifu akujae na uweze. Kuna watu wanapenda pornographic videos, akiziona hivi anasikia tu watch, in fact anajificha mahali. Kule kujificha ni kuashiria kwamba you are doing something that is not right, unafanya kitu ambacho si sawa. Kwa hivyo unapata mtu ameshika simu, unaona vile nashika Biblia kwa wale ambao wanatizama pale, unapata badala ya kushika tu simu hivi, kwa sababu unajua kuna watu hapa wanaweza ona, unapata mtu ameshika simu amepindua hivi, yani hataki nyinyi muone, ni kwa sababu anajua anafanya something that is not right. Lakini ukidumu katika maombi, basi hiyo tamaa ya kuwatch vitu ambavyo si sawa itakuondoka. Kama unajua kabisa ni sawa, mbona unaficha? Mtoto wako akitoka kule akuje, kama una watch, will you still watch it? Leave alone mtoto, utasema labda ni vitu vya adult. Mke wako akitoka huko apate una watch, will you still watch? Ama mme wako? Kwa hivyo na kuna watu anaweza kaa kwa simu 1 hour, 2 hours, 3 hours, mpaka usiku anachelewa kulala, ako kwa simu. Mungu atusaidie. Naanza kufikiria those days za kina baba zetu na babu zetu, wakati hakukuwa na simu. Hata wakati mwingine hakukuwa na TV. Okay. Acha nisirudi kule. Naam. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Naam. Ama ukipenda VMM of course kwenye himizo asubuhi ya leo. Ningependa basi tuendelee katika sehemu ya pili, na kama ni mara yako ya kwanza wajiunga nasi, make sure umesubscribe, eh? Make sure umesubscribe. Naomba hivi subscribe, eh? Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe. In case you sign in, sign in na Gmail account yako. Alafu kando yake kuna alama ya kengele. Just click kwa hiyo alama ya kengele ndio ukuwe notified wakati wote tunapoenda live ama tukiupload chochote. Inaitwa notification bell. Na kando na hayo pia link iko hapa juu. Copy and share. Share kwa WhatsApp, share kwa status hizo, share kwa Instagram, share kwenye TikTok na kadhalika. Na vile vile pia hapa chini kuna comment section. Ni juzu unatazama ukiwa wapi, nipe tu maoni yako. Kama niwe nazungumzia asubuhi ya leo, sema tu amen and amen. Kwa hivyo iwapo ulikosa himizo letu la hapo jana, unaweza rudi tu. Ukitafuta Victor Mandala himizo kwenye YouTube, alafu tafuta ile ambayo tulipost hapo jana on 13th of May. 13th of May yesterday, utapata hiyo kwa kirefu. Tuliongea kwa kirefu zaidi. Kwa hivyo na vile vile kama umesubscribe ni rahisi, hutapitwa na lolote. Naam. Kwa hivyo kwa leo ningependa tupate kujua another role of prayer. Mara nyingi of course, na hii ndio wengi tunaijua, hii ndio wengi tunaelewa vizuri zaidi. Naam. Of course nakumbuka andiko hili kabla tusome hapa. Biblia inasema kwamba is there anyone among you afflicted? Then pray. Kama kuna mtu umefinywa na jambo fulani, wahitaji kuomba. Kwa hivyo jana tulitambua kwamba wahitaji kudumu katika maombi ndio uweze kukua, ili uweze kugrow na kuwa transformed. Jana kudumu katika maombi. Na leo basi Biblia ikawa inauliza, is there anyone among you afflicted? Je, kuna jambo lolote ambalo limekufinya mpaka unashindwa utafanyaje? Umefinywa na hali fulani, then pray. Enda mbele zake Mungu. You know, God is a father. Na wakati mwingine tunaenda kwake, mtu amefikiria labda kwenda kwa Mungu lazima nipige magoti. Hamna. Kupiga magoti si vibaya. Lazima niinue mikono, hamna. Si kuinua mikono si vibaya. Labda nifunge macho, kufunga macho si vibaya. Labda nifungue, Labda ni shout ama niongee kwa sauti ya chini. Hamna formula. Ni vile ambavyo unaenda kwa baba yako wakati unapohitaji chochote, naambia daddy, nataka mtoto wangu akikuja kwangu, sidhani kama kuna formula afaa kuja nayo. Anafika tu mahali anasema, daddy, shuleni nimeambiwa tunataka hii, twende nayo kesho. Yeye hataki kujua kama nina pesa ama sina.
Kama ni kitu ambacho kinapatikana easily available ama kiko mbali, kama ni expensive ama cheap, hataki kujua. Mwambie nataka hii. Jana alinikujia na barua ya shule, akaniambia daddy, wamesema tuchague sports ambazo tutashiriki ndani, na of course kila sports iko na malipo yake. Kuna sports wanataka hizo zingine kwa curricular, hizo zingine ambazo si kama mpira na nini, hizo extra. Extra kuna skating, kuna swimming, kuna singing and dancing, kuna scouting, kuna so akaniambia, nikamuuliza unataka ngapi? Unajua unaangalia kila moja iko na pesa yake hapo, kuna whatever the cost involved. Kwa hivyo akakuja pale akaniambia, daddy, nataka ni choose kama mbili ama tatu hivi. Yeye hataki kujua, na kwa sababu shule wamepeana na kile shule wanahitaji ni kwamba wewe kama mzazi mnaongea na mtoto wako, then zile ambazo umechagua una tick, then you sign against, kuonyesha kwamba umekubali. Kwa hivyo ameniletea na akasema nataka kama mbili ama tatu hivi. Then of course tuliagree, nikamwambia chukua hizi, hii na hii na hii, tukaangalia ile nakaa na kulingana na yeye, nikamuuliza unapenda gani? Kwa hivyo akaniambia, then we chose from whatever she wanted. Anyway, you see, hakukuja na formula fulani. Na vivyo hivyo nasi pia tunapoenda mbele za Mungu hatuhitaji kuwa na formula fulani. Sisemi kwamba tuende kimadharau, kimalengelenge hivi, hapana. Nataka tuende kuna lakini unahitaji tukaenda mbele zake Mungu. Are you afflicted in any way? Mwambie, just be honest, because God knows your heart. Mwambie Mungu, kuna hizi hela nilikuwa nahitaji, na si pesa tu, ni school fees nilikuwa nahitaji. Naomba unisaidie nipate school fees niende shuleni next week. Of course kule zitatoka, hutaki kujua. Mwambie tu, mwambie natamani nikimaliza masomo nataka hivi na hivi. Mpe tu, mpe moyo wako. Mchungaji uko pale ama mshiriki uko pale, enda mbele zake Mungu, mwambie Mungu, wakati huu nimegundua kwamba gari si luxury, ni necessity, na nahitaji gari. Wakati nilikuwa naenda kuhubiri mahali fulani nilichelewa kwa sababu taksi alinichelewesha na nikafika. Kwa hivyo nimegundua kwamba gari nahitaji ili nihubiri injili pasipo kuchelewa na niendeshe injili vizuri. Mungu, naomba unifungulie njia nipate gari hivi na hivi. Unaongea na Mungu, mwambie. Kwa hivyo, is there anyone afflicted? Kwa hivyo ukiwa afflicted nikose kusema. Kama kuna kitu kinakufinya wahitaji nikose kuambia Mungu, then now wacha tuendelee pale. Utasema Victor hujasoma andiko. Tukisoma kitabu cha, of course hiyo ingine ni paraphrase tu, kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 7 na 8, Matthew chapter 7 verse 7 and 8, maandiko yanasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana yeyote ambaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Kwa hivyo usipoomba, usipotafuta, usipobisha mlango hutapata. Ndiposa nimesema kwamba yeyote ambaye ako afflicted. Kwa hivyo wakati ambapo unataka kuingia mahali, bisha. Wakati unataka kufunguliwa mlango, bisha. Wakati unapotaka kupewa chochote, omba. Nataka, nahitaji hiki. Kwa hivyo basi njia nyingine ama nia nyingine ya maombi, and another role ni kwamba ni kuuliza kile ambacho wahitaji. Asking for what is a platform for obtaining your request and making petitions. You obtain your request and make petitions. Ni wakati ambapo kuna wengi ambao unapata kwamba hiyo ndio tunajua, ndio twaomba, lakini tunahitaji uelewe pia unaomba vipi. Naam, niruhusu pia nisome andiko lingine hapa, kitabu cha, tusonge mbele kidogo, kitabu cha Marko sura yake ikiwa ni ya 11 mstari 24, basi chapter 11 verse 24. Biblia inasema kwamba kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Kwa hivyo yasema saa hizo hujapewa, unasali. Kwa hivyo unasali ukihitaji kupokea kitu fulani. Ni vitu vingapi ambavyo hatuna maishani mwetu? Wahitaji promotion, hausali, unajua kwamba I'm qualified. Unagonjeka, na ndiposa huwa nafika mahali naudhika sana kupata watu ambao twafika mahali ambapo tunaamini Mungu anaweza akaponya ugonjwa wa, let's say nitumie ugonjwa wa typhoid, ugonjwa wa saratani, tuamini Mungu kwa ugonjwa wa saratani, lakini unapopata ugonjwa wa homa hutaki kuamini Mungu akuponye. Tunafika mahali tunasema, homa huwa inakaa siku 7, so lazima. Au kuna watu wanagonja hivi inaisha. Kuna watu wanasema hakuna dawa ya homa. Yes. Lakini unaweza fika mahali ndio kumeza dawa si vibaya, lakini muamini Mungu, meza ukimwamini Mungu. Ukienda kwa yule ambaye ni mdosi, of course, my general manager, unapata kusikia kwamba atakwambia utapata Mandala hajaenda nyumbani eti kwa sababu ya homa for the longest. Not because labda nimeomba sana, not because niko strong sana kuliko kila mmoja. No, hapana. Wakati mwingi nikisikia homa yaja, of course naanza na maombi, naikemea, nasema hapana, homa is not my portion. Then nachukua dawa na meza mapema, nasikia dalili na meza mapema, nasema sihitaji homa, nataka kuchapa kazi. Na Mungu naye anasikia, nataka kuchapa kazi, nataka kuendelea kuja, hiyo homa inakuja hivi, kadalili inakuja si mara nyingi. Of course si kwamba sigonjeki homa, lakini si mara nyingi eti nimeumia homa, nimekaa absent kwa sababu ya homa. For the so many years that I've been here, or few years that I've been here, sikumbuki. Na ni kwa sababu of course kuna wakati mwingine nimekuja nikiwa mafua imenilemea, niko yes, kuna wakati mwingine imeniwahi, lakini kuna wakati ambapo nahisi dalili hivi na nahisi hiyo ni attack inakuja ya homa, nakemea, nachukua dawa na meza. Dawa si dhambi, alafu nakuwa sawa. Kwa hivyo Mungu naye ni mwaminifu. Kwa hivyo tunapofika mahali ambapo kuna kitu tunaamini Mungu aponye saratani, lakini hatumwamini kuponya homa. Tunasema homa lazima ikae 5 days. Haiwezi toka. Lazima 5 days iishe. Ni hiyo ni cycle, itaisha tu. You see, hatuamini, hatunaona Mungu hayuko hapo. Na wacha nikwambie, kama si Mungu pia hizo 5 days zinaweza isha na uendelee kugonjeka. Kwa hivyo Mungu akusaidie na Mungu atusaidie katika yote. Kwa hivyo ni kipengee cha pili nitakuwa napata kuendeleza hapo kesho. Lakini katika yote jua kwamba, katika yote tujue kwamba njia nyingine ya maombi ni kusali, kuweka petition zake Mungu. Chochote kile, kiwe kidogo kiwe kikubwa. Unahitaji hela nyingi, unahitaji. Kuna wakati niliamini Mungu kwa sababu ya shilingi 20 ya fare ambayo ilikuwa niende class na sina. So ningefanyaje? Nikaamini Mungu. Mungu akaguza tu dereva ambaye alikuwa dereva matatu, alikuwa ni jirani, na dereva alikuwa mlevi, alikuwa na hangover, lakini akatoka akanipatia 20 bob nilihitaji. Niliamini Mungu nikapata 20 shillings. Kwa hivyo kama naweza pata 20 shillings nikiamini Mungu, sinaweza pata 1000, sinaweza pata 10,000, sinaweza pata milioni 1, sinaweza pata vyote hivyo. Kwa hivyo mbona muamini kwa vitu fulani na si vingine? Tuamini Mungu, na zaidi, let us make our request made known to God. Request zetu tuzipeleke kwake, tumwambie na atatendea. VMM na hizi asubuhi leo kuambia kwamba kuna vitu hujapata kwa sababu hujaomba. Kuna vitu, kuna hali level hujafika kwa sababu maybe umenyamaza. Lakini kama umeomba na haijatendeka, pia isikuvunje moyo, maana wakati wako waja. Keep on pressing on na Mungu atakujibu. Mimi hapa ni VMM na wapenda zaidi. Tuendeleze hapo kesho, tujifunze jambo lingine ambalo wengi hatulijui kuhusiana na jukumu la maombi. Niwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Yaani 0722 24 39 49. Semezana nami pale, tuma ujumbe WhatsApp, unaweza pia kuwa baraka kwangu, ni sawa, inaruhusiwa pale. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Narudia tena, kuna neno subscribe, click to neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa chini kuna alama ya kengele, just click your number kengele inaitwa notification bell, alafu copy the link and share, niweke comment yako pale. Ni jinsi unatazama ukiwa wapi, na kama leo nazungumzia sema amen, na Mungu akutende wema. God bless you, I love you all. Na katika yote nikujuze, kuna kitu huenda hujapata kwa sababu haujaomba. Enda mbele zake Mungu uombe, na kama umeomba usihukumike. Wakati wa Bwana waja, atakutendea. Shalom, God bless you. Tupatane kesho panapo majaliwa. Bye bye, subscribe. Bye bye.